Naam, mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko jijini Dar es Salaam, tunafahamishwa kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura amemuhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Theopista Mallya na nafasi yake kurithiwa na George Katabazi, huku jeshi hilo likitangaza kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wa ubakaji na ulawiti wa binti anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Kamanda Mallya anaondolewa katika nafasi hiyo Jumatatu Agosti 19 mwaka huu 2024, ikiwa ni siku moja tu baada ya kutoa kauli juu ya mwenendo wa upelelezi wa tukio hilo lililoanza kusambaa katika mitandao ya kijamii Agosti 2 mwaka huu 2024. Katika kauli yake hiyo aliponukuliwa na gazeti la Mwananchi Jumapili, Kamanda Mallya alisema kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza kahaba. Neno askari ni general, yani jumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo, alisema Kamanda Mallya baada ya kuulizwa nini kinaendelea juu ya uchunguzi wa watuhumiwa hao. Hata hivyo, jeshi la polisi nchini Tanzania limeikana kauli hiyo na kusema si msimamo wa jeshi hilo, bali kauli sahihi ni zile zilizotolewa na msemaji wa jeshi hilo kwa umma Agosti 4, 6 na 9 mwaka huu wa 2024. Msingi wa jeshi la polisi kutoa taarifa hiyo ni habari iliyochapishwa na gazeti la Mwananchi Agosti 19 mwaka 2024 yenye kichwa cha habari RPC anayedaiwa kubakwa kulawitiwa na vijana wa afande ni kama anajiuza. Taarifa hiyo imesema kichwa hicho cha habari kimetokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa wa kesi hiyo watafikishwa mahakamani Agosti 19 mwaka huu 2024, ilieleza taarifa hiyo. Pia jeshi hilo limeomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.